Tutoke nje tukafanye kazi. Hivi ameongea leo, mmeanza kampeni, hakuna maana ya actually mkaanze kampeni, lakini yale ambayo mnaenda mnafanya yanaonekana, mnawaambia wananchi, hiyo tayari ni kampeni kwa wananchi. Leo hii rais wetu anazunguka nchi nzima kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo yuko kafungua flyover, leo sijui daraja gani, leo umeme, leo nini. Halali rais wetu mpendwa anazunguka day in day out. Magufuli oye! Magufuli oye! Hey, mpigeni makofi basi kwa mwenyekiti wetu wa taifa. Anapigana, lakini sio kupigana tu nje, hata kwenye chama huku ameleta nidhamu. Ameweka nidhamu. Nidhamu ya utumiaji wa hela, nidhamu ya viongozi, lakini hata mifumo iliyokuwa ndani ya chama sasa hivi inabadilika. Hata utumiaji wa hela leo kuna nidhamu. Zamani katibu wa chama anapokea hela, anaweka kwenye mfuko, anaondoka. Shughuli imeisha hiyo. Ndio kodi ishapokelewa hapo. Lakini sasa hivi hatuendi huko. Hata huu mfumo wa electronic mlikuwa mnaongelea hapa ni kilio cha wana CCM cha miaka. Kuwa jamani tunaonewa hizi kadi za manyo, watu wanafyatua wanazileta huku tunaonewa. Akasikiliza, akasema sasa subiri niwaletee. Si mshapewa taarifa? Mfumo unakuja. Na mwenyewe wamemwambia ule mfumo, yani ule mfumo hamna kuchakachua. Unafika pale, kadi yako unachanja. Ra, unapiga kura unaondoka. Ukirudi tena kupiga kura ukipiga na bana ushapiga, wanakuweka pembeni. Kwa hiyo tutafika wakati kwa kadi hizi tutachagua viongozi ambao kweli wanahitajika na wanachama. Sasa hiyo sio kuondoa kero na kupigania. Hey, kuna viongozi wengi tumewapoteza kwa sababu walikuwa wana nini, unasema mzee, mzigo. Hey. Mtu anakuja pale dakika za mwisho anamwaga mzigo, anachafua hali ya hewa, wote wanayumba, wenyewe anakuambia upepo tumehamia huku. Upepo oye! Lakini mfumo huu utaondoa, na haya yote yanafanywa na rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo mwenyekiti wangu niwaambie tu, mtoke mkafanye kazi, kazi ionekane. Na hiyo ndio kampeni ambayo alikuwa anasema Mheshimiwa Idi. Naambia hakuna chaguzi ambazo zitakuwa rahisi kama chaguzi za mwaka 2020. Rais wetu ameshafanya karibu asilimia 90 ambayo kinachotakiwa. Ameshatufanyia kampeni. Asilimia 90 ya kampeni ameshaifanya. Asilimia 10 imebaki sisi. Lakini sisi huku chini tumerelax. Huku chini sisi majungu na fitna. Hatutaki kufanya kazi. Yeye kule anapigana, mwenyekiti wa vijana anazunguka nchi nzima hii. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huko sisi tumerelax. Kwa hiyo tutoke tukafanye kazi na wasii viongozi wenzangu. Na msiogope. CCM ndio chama kiloshinda, CCM ndio kimeshika dola. Hakuna yoyote wa kukuogopesha. CCM oye. La mwisho nataka kuliongelea sasa hivi.